Leo tuna furaha kubwa sana, kwani kila mwaka tunaonana na ndugu zetu hawa kule chini.
Naam. Ndio,
Hatujui kama Mbaru ni mwisho wa dunia,
ndio,
lakini hapa tumeingiwa na inshiraha na nyoyo zimefunguka, tunaona tunataka tubaki tu, tusiende, tubaki tu, lakini haikubaliki.
ndio.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi kutuwezesha kuja kufika mpaka kwenu.
Naam. Mhm.
Nyoyo zenu zimefunguka kwa ajili ya sisi, basi Mungu awabarikie.
Naam. Sawa.
Hapa mimi mnanijua mimi hapa, mimi ni Msambaa kama nyinyi, sio hapa?
Ndio. Sawa.
Hapana.
Tueleweshe tupate kujua leo.
Mimi niko pale Markazi Irshadi kwa Said Hussein Badawi pale.
Naam.
Sadakta.
Nafikiri ndugu yangu hapa miaka yote anakuja ananikuta sasa, lakini tumepata wageni watukufu,
Ehe. Ehe.
tumekusudia kuja huku ili waweze kuja kuwaletea baraka.
Amin.
Wamekuja kutimiza ile silsila ya Sheikh Sufiani Mzimbiri, sababu na yeye ni mtu mmoja katika wao, watu wakubwa wanajuana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Mungu ametuleta huku, nataka niwajulishe watu hawa tuliokuja nao. Mmoja wao ni kiongozi wetu huyu Said Arif, unamwona ni kijana lakini ndio kiongozi wetu.
Naam.
Mungu amempa, yeye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake ni mwanachuoni, babu yake ni mwanachuoni, babu yake ni mwanachuoni mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sawa.
Sasa silsila ya ilmu na uchamungu wanayo ni asili.
Naam.
Sasa sisi tuna itikadi na yeye kwamba yeye ndio kiongozi wetu, na yeye kweli Mungu amemfanya kuwa kiongozi wetu.
Mashaallah.
Tumesema aje tabaruk akanyage katika miji yenu muweze kupata kumuona, mpate ile wanasemaje, hata kama alikuwa hakumuona yeye mwenyewe tumeona waliomuona, sio?
Naam. Naam. Ndio.
Sasa na yeye mumwangalie ili tupate ile walimuona, walimuona.
Naam.
Sawa. Hiyo ni moja kubwa sana, tumefurahika sana nyinyi kuwa mmemkubali afike kwenu, maana yake na nyinyi mtaingia katika furaha.
Ndio.
Mungu atatuingiza sote pamoja, twende chini ya
Sawa.
Naam.
kivuli yao, tufuate ile kivuli chao mpaka tufikishwe kwa Bwana Mtume.
Amin.
Sallallahu alaihi.
Pili, tuna ndugu yetu Sheikh Ahmad Saad, huyu ni mwanachuoni, amesoma kwao huko huko, lakini sasa hivi ni mwalimu mkubwa,
Mashallah.
Naam.
mwanachuoni. Mara yake ya kwanza kupanda milima hii, sio hapa hapa, lakini shota ameshakuja mara nyingi. Alafu tunayo Haruna pale, ndugu yetu kwao ni Kwekanga, lakini anaishi, amesoma riadha yule, amesoma Lamu.
Ndio. Naam.
Yeye sasa anaishi kule kinaitwa sehemu gani, Mchungwani, mnakujua Mchungwani?
Mchungwani, mchungwani.
Na yeye anafanya kazi yake, ni kazi ya Mungu tu, hana kazi nyingine.
Naam.
Hapa tunayo ndugu yangu hapa Sheikh Ahmad, huyu ndio pilot aliwaleta hawa, yuko anatoka Mambrui, ni mtu mkubwa pia, familia yao pia wanahusiana na Habib Swaleh kwa upande mwingine.
Mashallah. Mashallah.
Huyu hapa ni Sheikh Usman Khalifa.
Naam.
Huyu mwanafunzi amesoma Ghanai kule Mambrui, lakini sasa
Mashallah.
Ndio.
hivi ni mwanachuoni mkubwa, anafanya kazi kubwa sana Haubi kule Kondoa,
Ndio.
Mashallah.
yuko na madrasa yake, na yeye pia amejitolea kuja kutembea pamoja na walimu wake.
Naam.
Mungu ambarikie,
Amina Sheikh.
na nyinyi mshikamane na yeye pia mtapata faida.
Amin.
Amin.
Hapa kijana wetu mwingine Sheikh Sufi, huyu Sheikh Sufi Al-Nadhiri, huyu kijana sharifu mwanachuoni, amesoma kwao pia, anafanya kazi kubwa sana Malindi. Mlipita Malindi eh?
Naam.
Basi yuko Malindi. Alitabaruku pia kwa mwenye baba huko kidogo, na yuko huko.
Naam. Naam. Naam.
Mashallah.
Sasa hao nimekuwa nimekusahau Sheikh Kasim Galgalo, kwao ni sehemu za Tana River Kenya. Kama unaenda Lamu kuna sehemu inaitwa Tana River katikati hapa kwao huko, lakini amesoma Kanai na ni mwalimu pale sasa hivi anasomesha, yuko pale Mambrui.
Ndio. Naam.
Ndugu yangu Shafi mnamjua
Mm.
Naam.
picha haya, kuna yule pale kijana wetu
Kuna huyu na hao wawili tuseme.
gani nani
Mm.
Hao wawili.
huyu, hayo yuko na Shafi kijana wenu hapo.
Niko na Mwalimu Shafii.
Naam.
Mm. Basi.
Yule ule anatoka Mwanza, anaishi Mwanza, amesoma Mambrui,
Naam.
Ehe.
Mashallah.
na yeye pia amejitolea kuja kutembea na walimu wake ili kuja kuwaona na nyinyi.
Amina.
Nasaha yetu kubwa sana ni kushikamana.
Hivyo ndivyo.
Hakuna kitu kama kushikamana, kupendana, msiwe na bughdha, msiwe na chuki. Mtu asimchukie ndugu yake kwa sababu yoyote. Hakuna sababu ya kuchukiana, utakufa wewe.
Mashaallah.
Sasa utakufa unakuwa na chuki tu.
Hakuna.
Wachani chuki.
Hamna.
Mji mdogo kama huu unataka mapenzi, mpendane, alafu mpendane muweze kupeleka mapenzi mpaka kule kwingine, wale pia wawapende na wale wapende, tuwe chini ya Majma ul Ahbabi, tuwe tunapendana sote.
Ndio. Sana sana, ndio.
Mimi ameniambia, ameniamrisha niseme, mimi nilikuwa nataka yeye ndio aseme upate faida zaidi. Mimi si msemaji zaidi.
Ndio.
Hata yeye tunahitaji ipo, kama ana muda atupe naye mawili matatu.
Ana muda.
Tuna safari bado.
Sasa utakwenda inshallah.
Mashaallah.
Basi sema Allahu baraka azam inshallah.
Amin.
Kubwa ipatikane inshallah.
Inshallah.